Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Labda na wewe na kulikuwa mfaidika hapo, sasa uelewi utampata wapi tena. Unasema tu, wala usiogope.
Yaani nilikuwa nauliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Naitwa Saidi Mohamed Chaola na ni mkazi wa Mwananyamala. Nauliza hii kwa Dar es Salaam mzima au ni hapa tu?
Dar es Salaam nzima.
Kwa hiyo hatuwaoni tena.
Kwa hiyo kote mwanangu kumepigwa roki.
Asante.
Mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza. Naitwa Yasinta George Charles. Nilikuwa nauliza. Naitwa Yasinta George Charles.
Nitawafafanulia. Ongea tu nitawafafanulia.
Nilikuwa naomba watuambie kwamba watatusaidia vipi kwenye hili swala la ubakaji kwa sisi wenye watoto wadogo ambao watoto zetu wengine wapo shule wanarudi muda sio. Mimi naamini kwamba ubakaji kidogo kipindi cha nyuma ulipungua. Na hisi labda ulipungua kutokana labda na hawa watu kwa kazi wanazofanya, mtu akiwa na shida zake anaenda kumalizana kwa wakubwa wenzake. Sasa ili kama litakuwa limekomeshwa, je, kwa kile kipindi ambacho kilikuwa kinabakwa watu ovyo, watatusaidia vipi kwenye hili swala la ubakaji?
Jamani, mmeelewa swali lake? Anasema kwamba wale waliokuwa wanabaka zamani, anaamini kwamba ubakaji umepungua kidogo, na kupungua kwa ubakaji huko kumetokana na uwepo wa watu hawa waliokuwa wanatoa huduma hizi bure. Sasa nauliza, tukikomesha swala hili, si ubakaji utakuja juu? Ungekuwa wewe mkuu wa mkoa ungejibu nini? Ungekuwa wewe ungejibu nini? Sheria zipo pale pale kwa mtu anayefanya mambo hayo. Mmenielewa jamani? Na wala sio kweli kwamba madangulo haya yalipunguza au kuongeza masuala ya ubakaji. Mbakaji ni mbakaji tu. Mbakaji hata angetoka chumba hiki anakwenda anabaka tena pale, anabaka tena pale. Si umeelewa mpaka hapo? Ubakaji ni ubakaji tu. Kwa nini hamjawahi kumwona mwanaume ana mke mzuri kabisa lakini bado anakwenda kukamatika na mwanamke wa hovyo kabisa? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona hilo? Mpaka mwanamke anauliza nikupe nini? Anajing'ata vidole. Kwa hiyo ukikataa kushiba haujishiba. Umeelewa? Ukikataa kushiba hauji. Ni kama kibaka. Kibaka yeye anaangalia leo anabomoa nyumba hii, akichacha anaamka usiku anabomoa nyumba ile, mwisho wa siku anabomolewa yeye. Umeelewa mpaka hapo? Na akibomolewa yeye, wakinipa taarifa mimi mkuu wa mkoa, mimi nashangilia tu namna hii kwamba safi kabisa, mbomoaji amebomolewa. Si mnaelewa mpaka hapo? Wala mzee mkafikiri hata polisi yangu eti nitaambia kimbia pale kuna ubomoaji. Mbomoaje amefanywaje? Amebomolewa. Polisi taratibu, punguza mwendo kabisa. Mmenielewa eh? Mmejani, mmenielewa? Dawa ya kubomoa. Haya, nadhani sasa maswali yanatosha. Wote mtakuwa mabalozi wazuri, au sio jamani? Lakini kama pana bia hapa basi mnaweza mkanikaribisha. Kuna jamani, habari yenu? Habari ya hapa. Ndio mlikuwa mpo karibu na madangulo haya. Na mna maji na madangulo bora nini? Hebu acheni ujeuri nyinyi. Unazungumzia maji baada ya kwenda kuripoti kitu ambacho ni kikubwa kabisa.
Jambo la muhimu kwa elimu iwe kubwa. Sasa tunawapa ile
Kazi ya ajabu.
Nimekuona pale mheshimiwa. Mlango. Yaani pana nyumba paka katikati.
Lakini milango miwili, kuna mlango ambao uko uani kwake na mlango yule mtu akiingilia, sasa kaingilia kule akatokea.
Hii laana eh?
Kwa hiyo ukija mdada unamkuta anakaa hapa, akija mtu anachukana naye, na hiki kilikuwa kimekatwa sehemu mbili, kuna mlango ule kule na mlango huu, vyumba viwili.
Hivyo ni vyumba viwili.
Kwa hiyo mtu anaingia mmoja 2000 analipa mwenye nyumba.
Kwa kodi analipwa hivyo mwenye nyumba hii.
Kwa hiyo wanapanga zamu, wanaondoka, wanakuja huyu.
Uko wapi mwenye nyumba sasa?
Mheshimiwa diwani, wale watu wenye nyumba
Mtendaji,
Mtendaji kishaandaa hapo.
Ameshaandaa? Tunaongea nao wapi? Huko.
nadhani tufanye pale mbele.
Hapo tutaongea nao ofisini pale, ofisi ya pale. Tufanye hapo.
tuyazungumze nao kule, tafute namna nzuri ya
Anasema tufanye huko. Kwa hiyo waambie wazunguke hivi. Mwenyekiti, waambie wale kina Balama wazunguke hivi.
Huko.
Na hapo kuna mlango wa huku na huku.
Kuna huku na huku.
Mtu anaweza kaingia hapa akatokea huko akaondoka zake.
Eneo vile prime. Au kuna
Wewe changamka basi kule mbele.
Ndio hizi hapa. Ndio hizi hapa.
Naona kwa upande hii Tanzania na nani?
Eh.
Naona kwa
Huyu sio Danguro.
Hapa ndio
Kwenye uhalisia eh?
au hapo.